Kati ya bado timu mbalimbali zinaendelea kujiimarisha kupitia dirisha dogo la usajili ambalo kwa hakika kila kitu kimekaa sawa kuanzia Disemba 16 na hapo Januari 15 kila kitu kitafungwa, kwa maana kwamba itakuwa imefikia tamati ya kila timu kuweza kufanya marekebisho kwa kile ambacho wanaona inawezekana. Lakini Young Africans wameonekana wa moto zaidi kunako dirisha dogo la usajili ambalo limeshakwisha kufunguliwa kwa siku kadhaa zilizopita, ikiwa tumetimia siku takriban kama 5-6 hivi ambako tayari imeanza kushuhudia sasa baadhi ya timu kufanya marekebisho, lakini pia kutangaza nia kuhitaji baadhi ya wachezaji. Lakini Simba bado imeonekana kutokujigusa katika kona yoyote licha ya baadhi ya tetesi za hapa na pale, lakini paka sasa hajatangazwa mchezaji yoyote kutoka taifa lolote licha ya kuletwa kocha mpya ambaye inadaiwa amepewa siku 14 kuweza kuleta mapendekezo yake, lakini pia imefanikiwa kupata ushindi mbele ya kikosi cha wana A Town Arusha Tanzania, ambako amewafunga magoli 6-0, ikiwa ni kila goli moja kwa mchezaji mmoja: Francis Kahata Nyambura, Deogratus Kanda, Meddie Kagere, Ibrahimu Jimmy Gomba, Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka, lakini pia Furaha kutoka Brazil akiwa ni kiungo amefanikiwa kuweka kambani hii leo magoli 6 ikipatikana katika ushindi ulioshinikizwa kikubwa zaidi miaka miwili mfululizo ya nyuma. Simba hawakufanikiwa kupata matokeo ama kufanya vizuri kwenye mashindano ya kombe la FA na ambako waliondolewa 2017 na 2018, lakini 2019 katika hatua ya awali wakiwaondoa mapema kabisa Arusha Football Club. Lakini wakati ikizidi kujiimarisha katika usajili wa dirisha dogo la usajili, wachezaji nyota kuziba mapengo yaliyojitokeza, yalikuwa kocha mkuu wa Simba Mbelgiji Patrick Aussems ametajwa kuwa miongoni ya makocha ambao waliomba kazi ya kuwanoa mabingwa hao kihistoria nchini, klabu Young Africans ambayo imefanikiwa kutoa kikombe ama vikombe mara 27 mfululizo. Lakini tangu kufunguliwa kwa dirisha dogo la usajili Disemba 16 mwaka huu, Young Africans inayonolewa na kaimu kocha mkuu Boniface Charles Mkwasa, baada ya kocha huyo mkuu Mwinyi Zahera kutibuliwa, imekuwa bize kusajili, huku swala la kutafuta kocha mkuu likionekana kupoa ama halijapewa kipaumbele katika hili ambalo limekuwa likifanyika kwa siku kadhaa zilizopita, licha baadhi ya wachezaji kutua nchini wakiwemo wachezaji wa kigeni kutoka Ivory Coast na sehemu nyingine mbalimbali, ikiwemo wachezaji wa Kitanzania ikiwemo Ditram Nchimbi, lakini pia akitajwa baadhi ya wachezaji wengine mbalimbali ambao huenda wakafanikiwa kutua kama ambavyo alizungumza ofisa habari, lakini pia alizungumza pia Bumbuli kuhusiana na mikakati, lakini pia mipango yao kwamba itakapofika siku ya Jumanne itakuwa ndo siku ambao wenyewe wanafunga ama kufikia tamati katika kuhakikisha kwamba wanafanya sajili baadhi ya wachezaji mbalimbali ambao huenda ikawa sehemu moja wapo salama ya kuweza kuhakikisha pia wanatengeneza kikosi chao, licha ya swala la mwalimu ama kocha mkuu likiwa bado linaonekana kuchukua nafasi kutokana na aina ya makocha ambao wanatajwa kwamba CV zao zimetumwa na zipo pale katika klabu Young Africans yenye maskani yake mitaa ya Twiga na Jangwani. Kwa kiasi kikubwa ni kwamba Young Africans imeweza kuwa ya moto kwa kiasi kikubwa kutokana na uwekezaji, lakini pia wakidai ni uhisani, lakini pia wengine wakisema ni msaada wanaopata kutoka kwa GSM ambao kwa kiasi kikubwa ndo wanaonekana wamesimamia swala zima la usajili, lakini pia baadhi ya wachezaji ambao waliomba kusitisha mkataba wao kutokana na stahiki zao kutoka sawa, na wenyewe pia wanaonekana kurejeshwa kupitia nguvu hiyo. Lakini hata hivyo, hivi juzi ziliibuka taarifa kuwa Aussems ni miongoni mwa makocha walioomba kuinoa timu hiyo iliyopo nafasi ya 9 kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ikiwa na alama 17 baada ya kushuka dimbani mara 8 msimu huu. Lakini alipoulizwa ofisa habari ya Young Africans Hassan Bumbuli hakuwa tayari kulizungumzia swala hilo zaidi ya kusema sasa wanashughulikia kwanza usajili na hana taarifa hizo Aussems kuomba kazi katika klabu hiyo. Na mnukuu hapa, Hassan Bumbuli anasema sina taarifa hizo, kama kuna kitu kama hicho hakijafika mezani kwangu, naomba muwe na subira kwanza kwa sasa. Hayo yanazungumza kwa kifupi zaidi, huku akitaka ama hakutaka tena kuulizwa maswali mengine wakati waandishi wa habari walipokuwa wakitaka kumwataka na maswali kadhaa kuweza kufahamu ukweli. Lakini kwa upande wa usajili, klabu hiyo imefanikiwa rasmi kutangaza saini ya baadhi ya wachezaji akiwemo Ivory Coast, lakini pia kiungo mnyumbulifu Nyarwanda Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima anayetumikia AS Kigali kwa huko kwao nchini Rwanda, sambamba na striker Ditram Nchimbi alikuwa akichezea Polisi Tanzania kwa mkopo akitokea Azam Football Club, Ambako kwa kiasi kikubwa tayari ni miongoni mwa wachezaji ambao tayari wamekamilisha dili lao, lakini pia akitaja wachezaji wengine ambao wako kwa majaribio na yupo mchezaji mwingine kama kina Salah Dium, lakini pia akitajwa Ivory Coast kwamba hatopewa mkataba wala hatosainishwa kabla hajafanya majaribio na mwalimu Charles Boniface Mkwasa kupitisha kwamba anafaa kuweza kusainishwa mkataba, na hilo ndilo litakalokuwa linachukua nafasi kwa kipindi hichi. Lakini mjumbe wa kamati ya mashindano ya Young Africans Mhandisi Harrison Said ndiye anayemtambulisha Niyonzima baada ya kusaini mkataba wa kujiunga tena na timu hiyo mjini Kigali, ambako ikiwa ni baada ya kutambulishwa kwa Nchimbi kufuatia kutia saini mkataba wa miaka miwili wa kujiunga na miamba hiyo akiwa jijini Kampala, Uganda, kwenye michuano ya kombe la Challenge iliyomalizika Alhamisi ya wiki hiyo. Lakini kubwa zaidi ambalo limechukua nafasi ni pamoja na namna ambavyo Aussems anatajwa kuweza kurejea pale ama nchini Tanzania, hususan ama mahususi kabisa kwa ajili Young Africans. Kubwa zaidi tunalolitazama hapa kwa mtazamo mpana zaidi wa kisoka ni kwamba ni kipi ambacho Young Africans wameridhishwa nacho? Je, ni kuja kuwakomoa Simba Sports Club kwa kumchukua Aussems, ama ni uwezo wa Aussems kuweza kusababisha kuweza kutoa pale katika mitaa ya Twiga na Jangwani? Lakini yote haya yanakuja pindi ambako Young Africans wanafanikiwa kumuondoa kocha wao. Kumbuka muondoa makocha zaidi ya 9 kunako ligi kuu Tanzania bara kwa mwaka 2019, wakiwa ni miongoni mwao Zahera kina Malale ya 50 kutoka Lance kule, lakini pia baadhi ya makocha wengine mbalimbali wanatajwa kwenye listi, kitu ambacho pia kinasababisha na Aussems kuingia kwenye kumbo hilo hilo ambalo lenyewe sababu yake si matokeo, bali walidai ni kutoridhishwa na namna ambavyo alikuwa kikihendo kikosi hicho, ikiwa ni pamoja na kushindwa kusimamia nidhamu za wachezaji, kitu ambacho kilisababisha dakika za mwisho kamati ya mabodi kufikia maamuzi ya kuvunja naye mkataba, lakini pia kufikia mwisho wakitumikia kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, na akarejea kwao nchini kwenda kujipanga upya. Na ndipo tunapopata taarifa hii nyingine tena ya kwamba tayari Young Africans wamepata fursa hiyo ya kuweza kumtangaza ama kumpata kama kocha mkuu, ambako Bumbuli alinukuliwa kwa uchache akisema kwamba tayari alishawahi kutuma CV zake na wanayo. Kwa hiyo ni mapitio tu ya bodi ambayo itakuwa ikichakata kuona ni nani anafaa kati ya hao ambao wameweza kutuma CV zao kupitia hiyo ambayo wenyewe walifungua kama dirisha. Lakini wakati usajili kukamilika kwa wachezaji hao ambao wanaungana na kina Tariq Saif, lakini pia beki wa kushoto Dium Saleh Ahmed, lakini wanaosajiliwa katika dirisha hili, mkurugenzi wa mashindano ya klabu hiyo Thabiti Kandoro alipokea pia ama amepokea mshambuliaji wa Ivory Coast Ghislain Yepe Germain, ambaye huyu ndo nilikwambia kwamba hatosainishwa mkataba moja kwa moja. Kumbukwe huyu pia ametokea Gor Mahia ya nchini Kenya ama Kenya, ambako kwa kiasi kikubwa ni kwamba anajiunga na Young Africans ikiwa bado hajasaini mkataba, ambako inadaiwa kwamba mwalimu Charles Boniface Mkwasa ameomba kwanza kuweza kufanyiwa majaribio ili kuweza kutoa ruhusa ya kusainiwa ama la. Kumbuka ni miongoni mwa harakati za kufanyika kwenye hili la usajili, lakini pia likiunganishwa na hili la kuweza kumpata mrithi wa Mwinyi Zahera Mkongomani, ambaye kwa kiasi kikubwa aliongoza Young Africans kwa mafanikio kadhaa kwa msimu ambao ulipita 18-19 licha ya kushindwa kutoa ubingwa, lakini pia walitinga kunako hatua ya kwanza kabisa ya awali ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, na baada ya hapo wakashindwa kufanya vizuri, wakarejea kuna kombe la shirikisho wakashindwa kufanya vizuri, ndipo maamuzi yalipofanyika ya kuweza kumuondoa na nafasi yake kwa muda kuchukuliwa na Charles Boniface Mkwasa ambaye mpaka sasa ndiye kaimu kocha mkuu wa klabu hiyo Young Africans, na baada ya hapo anaendelea kutafutwa kocha mkuu, huku nyota namba 1 ikitajwa ni Patrick Aussems Uchebe ambaye anatokea nchini Ubelgiji, ambaye nafasi yake kwa upande wa Simba imechukuliwa na Van Broek ambaye sasa ni kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba, akiongoza kikosi hicho kuweza kupata ushindi katika mchezo wake wa kwanza kabisa mbele ya Arusha Football Club AFC katika mchezo wa FA Azam Sports Federation Cup. Na baada hapo kwa kiasi kikubwa ni kwamba baada ya matokeo hayo mbele ya AFC, lakini pia kuna dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam akiwa na wachezaji hao, lakini pia kikosi kikiwa kimebadilika kwa kiasi kikubwa kutokana na nafasi, lakini pia Baadhi ya wachezaji wakipata nafasi akiwemo Ibrahim Jimmy Gomba ambaye amepata nafasi ya kwanza katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba mbele ya kocha Sven Vandenbroeck, ambao kwa kiasi kikubwa ni kwamba Simba wameweza kuonyesha kiwango kizuri katika mchezo huo, ikiwa ndo sababu pia ya matokeo na kile ambacho kimeenda kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Arusha Football Club, na mimi kuna kitu cha kujifunza hapa. Chama alianza kuifungulia akaunti ya magoli Simba katika dakika 19, lakini dakika ya 24 Fraga kutoka Brazil, lakini Deogratias Kanda ambaye leo ameng'aa sana katika mchezo huu, lakini pia Ibrahim Jimmy Gomba dakika 34. Kwingineko ikawa mchezo ukasonga mbele vizuri mpaka tamati ni kwamba dakika 57 Meddie Kagere MK14 the Terminator akafanikiwa kuweka kambani, lakini Francis Nyambura Kahata dakika 66 akaweka tena kambani na kukamilisha idadi ya magoli 6-0. Dakika 90 zinakamilika, Simba 6 AFC ya Arusha 0, ambayo inakamilisha idadi hiyo na kuweza kuwapa nafasi ya kuweza kusonga mbele Simba Sports Club, ambako watakuwa na mchezo pia wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Lipuli, na baada hapo watakuwa na mchezo dhidi ya KMC. Watakamilisha ratiba ya mwezi Disemba ama mwaka 2019 dhidi ya Ndanda Football Club tarehe 31 Disemba 2019. Na baada hapo watasubiriwa na mchezo wa 2020 tarehe 4 Januari dhidi ya Young Africans, mchezo unaotarajiwa pia kuwa wavuta ni kuvute kwa timu zote mbili kuonekana kujipanga zaidi, huku Young Africans wakitia nguvu kubwa kwenye usajili wa dirisha dogo la usajili ambalo ni marekebisho, lakini pia kuongeza pale ambako pamepungua, ikiwa ni pamoja na kina Balinya wanaotajwa kwamba wameondoka na vitu vingine kama hivyo, na baadhi ya mapengo yameshaanza kuisha kuonekana yamezibwa, na hivyo tutashuhudia pia kuweza kuona ni kwa namna gani kikosi hicho kinavyopangwa kunako siku hiyo na mengine mbalimbali. Simba wanadai kwamba hii ni salamu kuelekea kunako mchezo huo watani wa jadi, lakini bado tuna michezo mingine mitatu ya ligi kuu Tanzania bara na huenda tukashuhudia upinzani mkubwa kwenye hili, na baada hapo nitakuletea ripoti za moja kwa moja kuhusiana na kile ambacho kinachukua nafasi kwenye hili. Mimi naitwa Kevin Novati, ungana nami wakati mwingine tena. Kama bado huja subscribe, basi hakikisha unafanya hivyo katika kuhakikisha kwamba uko sehemu salama ya wale wanapokea taarifa mbalimbali za kimichezo zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini kubwa zaidi tumejikita hapa nyumbani haswa kwa kipindi hichi kuhakikisha kwamba soka letu nalo linafika kuna hatua za level nyingine tena kunako timu kubwa barani Afrika, lakini pia kwa sasa inafanya vizuri kunako ama ligi yetu inafanya vizuri kunako nchi za Afrika Mashariki kwa kiasi kikubwa imeweza kuchukua nafasi kwa hivyo ilivyo. Lakini kubwa zaidi, hakikisha pia unaacha maoni yako, nami niko tayari kuweza kuyasoma baadaye tena.